Basi awali ya yote nichukue nafasi hii kwanza kuwasalimu, lakini zaidi niseme kwamba wilaya ya Ikungi tumejipanga vizuri katika kuboresha elimu, na katika eneo la elimu tumefanya tathmini ya kutosha na tumegundua kwamba tuna changamoto nyingi ambazo zinasababisha mipango yetu ya kuleta ufaulu inafika mahali si kukwama kama kukwama, lakini hatufikii malengo. Kwa tulivyokaa tumekubaliana kwamba sasa tuanzishe mfuko wa elimu wa wilaya ambao utasaidia kutatua changamoto mbalimbali. Kwa hiyo katika hayo tulianza kufanya tathmini na tukafanikiwa kufanya tathmini mwaka huu mwezi wa 4, tukapata majawabu kwamba tunahitaji bilioni 28 kwa ajili ya kukamilisha changamoto za elimu katika wilaya yetu. Kwa baada ya kugundua kwamba tuna jambo kubwa kama hilo, tukaona kwamba hatuwezi kusubiri bajeti ya serikali kwa sababu tumepiga hesabu bilioni 28 ili uweze kuzipata itabidi tusubiri miaka karibia miaka 60 70 ijayo ndio tutamaliza changamoto hizi. Kwa wakati huo tutakuwa na athari kubwa ya kwamba vijana wetu ufaulu utashuka, vijana wetu hawatapata elimu ya kutosha, na walimu pia watakuwa wamekosa ile hamasa ya kufundisha, kufanya kazi yao. Mazingira yatakuwa magumu. Kwa hiyo tukakaa kama wilaya tukakubaliana tuje na kuanzisha mfuko wa elimu. Mfuko wa elimu tumeshauanzisha mwezi wa 4, tuliuanzisha rasmi kupitia baraza la madiwani, na tukaja sasa baada ya kuunda kamati ya mfuko wa elimu wamekuja na mpango wa miaka mitatu. Mpango wa miaka mitatu ambao utakuwa una thamani ya bilioni 3,077, ambao sasa tumesema tutashirikiana na wadau kuweza kuhakikisha kwamba tunachangia, tunaboresha na tuweze kuboresha ufaulu na kuweza kuboresha elimu ya wilaya Ikungi na vijana wa Ikungi. Kwa kupitia hili, mimi kama mlezi wa mfuko huu nilipewa hilo jukumu na kuhakikisha tunahamasisha na kuufikisha mfuko huu kwa wananchi. Tumefanikiwa kuanzisha sasa mpira, kwa maana ligi ya mpira wa miguu ambayo inaitwa Ikungi Elimu Cup, ambayo kesho tarehe 19 mwezi wa 8 tutaanza kungurumisha rasmi ligi hiyo, na itakuwa ina lengo la kuhamasisha vijana na jamii kwa ujumla kwenda kufanya kazi za kufanya maendeleo. Mojawapo ya lengo, kila kata tumeipa lengo la kufyatua matofali 10,000. Kwa matofali 10,000 haya yatatusaidia sisi kutatua na tutathaminisha kwa fedha baadaye. Kwa hiyo manake watakayofanya wananchi ni kukusanya mchanga, kukusanya mawe, wadau watashiriki kuleta simenti. Lakini nguvu ya wananchi inahitajika kila mahali. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, sio lazima mtu atoe fedha, anaweza kutoa nguvu. Nia na madhumuni tuonyeshe ku own ile miradi ya elimu. Kwa ombi langu nitaka niwaombe tu, tutakuwa na kata 28 na tutakuwa na timu zipatazo 69 ambazo zitashiriki ligi hii. Ligi hii itakuwa kwa mtindo wa mtoano mwanzoni na baadaye itakwenda robo finali, itakwenda nusu finali na baadaye finali. Kwa hiyo tunataka tuseme tu kwamba ndugu zangu, tumeandaa ligi hii purposely kwa ajili ya kwenda kusukuma shughuli za maendeleo. Na kesho tutazindua rasmi ufyatuaji wa matofali kupitia wilaya ya Ikungi, kupitia kwenye kata ya Ikungi, sekondari ya Ikungi. Niwatie heshima wananchi wote. Kesho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi ndiye atakuwa mgeni rasmi. Niwaombe wote tukutane kwa wingi kuanzia saa 5 asubuhi kwenye viwanja vya shule ya msingi, shule ya sekondari Ikungi, na kutakuwa na mechi ya utangulizi kati ya madiwani wa halmashauri ya Ikungi pamoja na madiwani wa halmashauri ya manispaa, ambao kwa pamoja tutashiriki katika mechi hizo, na yote ni kwa utangulizi kwa ajili ya kutia hamasa. Lakini baadaye mchana saa 9 tutakuwa na mechi kati ya ufunguzi kati ya Ikungi Football Club, lakini pia itacheza na timu ya Puma. Hiyo itakuwa ni mechi ya ufunguzi. Lakini pia kesho tutagawa vifaa vya michezo. Kila timu itapata seti moja ya jezi na mpira ili kwenda kujiandaa kwa ajili ya ligi na kutumia ligi, yani kutumia jezi hizi kwa ajili ya mechi zinazokuja. Kwa hiyo niwatie heshima wananchi wote, tuungane, tuje tuwatie moyo vijana wetu, tuweze kupokea maelezo na maelekezo mbalimbali ambayo tutapewa kwa ajili ya mfuko huu. Mwisho wa siku tuweze kuona elimu ya Ikungi inabadilika. Lakini kesho tutapata nafasi ya kuwatia moyo na kuwapa zawadi vijana wetu wa kidato cha 6 waliofanya vizuri mwaka huu. Shule ya msingi, shule ya sekondari Ikungi katika kidato cha 6 wamepata Tumepata division 16. Hii ni hamasa kubwa. Wakati ule wa mahafali niliwaahidi kwamba kila division 1 moja nitainunua kwa 100,000. Kwa hiyo maana yake tutaenda kuwapa kila kijana aliyeshinda division 1 shilingi 100,000. Lakini tuliwaambia walimu tutawapa kila division 1 10 tutawapa milioni. Kwa hiyo maana yake tutawapa milioni 1 walimu ambao walifanya kazi kubwa ya kuwasaidia wanafunzi wetu. Lakini pia kesho nitaenda kufanya kazi ya kuwapatia mifuko 100 shule ya sekondari kwa maana ya sekondari Ikungi kwa ajili ya kuanza na kuendeleza kujenga maabara yao ambayo ilikwama toka mwaka 2009. Yote hii ni kuonyesha moyo wa viongozi, utashi wa kisiasa, na niwaombe kwenye hili ndugu zangu, tuwe na utashi wa siasa. Tuachane na tofauti za tushindane kwa maendeleo, tuweze kufanya kazi kwa bidii, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais katika juhudi zake za kuibadilisha nchi yetu kuwa ya maendeleo. Tunaposema uchumi wa kati, hatuwezi kuwa na uchumi wa kati kwa watu ambao hawajaelimika. Tutawaacha vijana wetu nje ya mchakato huu wa kuingia kwenye viwanda. Tuwasaidie wapate elimu ya kutosha. Mwisho wa siku tutakumbukwa kwa haya tuliyoyafanya. Niwaombe sana ndugu zangu, viongozi wenzangu, wanasiasa pamoja na wananchi wote, tuungane kwenye jambo hili zuri, na huko kwenye maeneo ya kata tuendelee kuwaunga mkono vijana watakapokuwa wanashiriki kwenye swala hili la michezo. Asante sana.
Mimi kwa jina naitwa Gito. Kuelekea ligi ya kesho kwamba nina matumaini kwamba tunashinda Ikungi kesho. Na hilo kombe la mkuu wa wilaya labakia tu hapa hapa, haliendi sehemu yoyote. Umeona bwana? Tuna asilimia nyingi kwamba sisi kwenye mazoezi tunaweza. Umeona mazoezi tunao ya kutosha. Kwa hiyo kesho tunasubiria tu ushindi, ushindi ni wetu.